Mwake maji wazee.
Mapema sana.
Baba, maji leo, tunamwaga maji kweli leo sasa.
Mwaga maji bwana.
Naona leo nayamwaga hasa leo bwana.
Tunamwaga maji sasa.
Tafadhali bwana.
Haya mzee, toa, sema maneno hapo.
Unayamwaga hapo.
Baba.
Mwananchi!
Bwana, haya.
Rabe.
Chumvi ana neema.
Ayo, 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 maji hayo, maji hayo, maji hayo.
Jamani, chumvi ana neema. Aya, chumvi ana neema. Huyo chumvi ana neema.
Aya wewe bwana wewe, na maji yanamwagika hapo wakati huo. Wewe bwana wewe, ndimu unashangaa maji yanamwagika.
Maji yanamwagika.
Sasa Mwananchi limeandika ni kizungu mkuti.
Namtoa.
Hebu tutulie neno kizungumkuti, sijawahi kulijua.
Mwanangu.
Leo nifafanulie mtaalamu. Kizungumkuti asili yake nini, maana yake?
Kizungumkuti asili, Asili bwana, kizungumkuti kwa umri wetu bado itatuchanganya tu kwa kina, labda tuwatafute BAKITA, lakini katika tafsiri nyepesi ni hali ya sintofahamu zaidi.
Sijawahi kujua. Katoka mzee. Kanipisha.
Yaani unajua kizungumkuti ni ile hali hata huwezi kuelezea kwa yani mwanzo.
Kuielezea.
Bwana hapa ilikuwaje ndo hapa?
Bana hapa ni
Hata sielewi, mimi
Bwana
kizungumkuti.
mwenyewe sielewi.
hata sielewi kwa kweli. Yaani hii hapa nadhani labda itakuwa wakati inatokea hivi, yaani hapo
Mimi kusema kweli.
Yaani nadhani zinakuwa nyingi.
mmeikuta gari juu ya mti.
Bana hapa kusema kweli ni kizungumkuti bana.
Mmeikuta gari juu ya mti.
Hii ndio hiyo tunakizungumzia kizungumkuti.
Ndio hivyo imepandaje?
Sasa mtajiuliza kizungumkuti hiki cha wapi?
Naam.
Ndio.
Maana tukitegemea cha ajali au cha nini?
Kizungumkuti.
Maana nafikiri kizungu wenyewe wameitoa kwenye kizunguzungu.
Ndio. Kizungu mkuti.
Wameitoa kwenye kizungu. Naam, time.
Serikali na Askofu Gwajima ngoma bado ngumu. Polisi wavamia kanisani, waumini wasimulia walioyapitia. Gwajima hajulikani alipo, waumini waweka kambi nje. Bagonza atema nyongo, Kamanda Muliro atoa kauli. Sasa kwa nini kanisa lifungwe?
Swali hilo nauliza nani?
Kufungiwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima kumeibua mjadala, huku wengi wakihoji sababu ya waumini kunyimwa haki ya kuabudu. Wanaamini kuwa adhabu hiyo ingeweza kuelekezwa kwa Askofu Gwajima na si kanisa nchi nzima. Wakili Kibatala ajipanga kuingia kazini kulitetea kanisa, haki ya Gwajima kupigania haki yake. Sasa ziko habari picha hapa mbalimbali, unaweza ukaziona hapa katika gazeti la leo la Mwananchi.